Esther Throwback Thursday TBT, ngoma inakwenda kwa jina la Aifola ya kwake Linex ambayo imeachiwa miaka kadhaa iliyopita chini ya director Adam Juma na producer mahiri sana Fundi Samuel, na surprise kubwa sana ambao nakuletea hii leo tukiangazia historia ya Sande Mangu, jina la kwake halisi, lakini jina la kisanaa akifahamika kama Linex. Linex ni nani? Jina halisi kwao ni wapi? Lakini pia ni wangapi katika familia yao na shule ambazo ameshawahi kuzisoma, lakini pia elimu yake ni ipi kwa ujumla, na historia kamili ya maisha yake akiweza kutujuza.
Okay, jina langu mimi naitwa Sande Mangu. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma Kasulu, Tanzania, na nawakilisha mkoa wangu wa Kigoma au mtaa wangu niliozaliwa, lakini jina langu la sanaa naitwa Linex Sande Mjeda. Linex Sande Mjeda ilianza Sande Mjeda ndio ilikuwa jina langu, ilikuwa nembo yangu ambayo natumia wakati niko mtaani kwangu, wakati naanza kuwaso game. Kwa hiyo hata nilivyokuja town jina ikachange, mwanzo ikatoka Sande ikaanza Linex, ikaja ikaonekana isipokuwa na Sande Mjeda itakuwa sio kweli, kwa sababu nilivyorudi mtaani watu wengi wakawa hawajui Linex ni nani nilivyorudi mtaani kwangu. So nikalazimika kuunganisha Linex Sande Mjeda kwa sababu mtaani kwangu kwa Sande Mjeda kwa sababu ya mitikasi yangu tu. Mimi ni mtu wa kupambana na tabia za kiaskari, nilikuwa napenda kuwa askari japo sikufanikisha, na niliona kwamba na ndoto nyingine japo nilikuwa naweza kufanikisha, kwa sababu mimi napenda kile ambacho nakitaka kwenye maisha yangu nikipate. So nilikuwa naweza kufanikisha lengo lakini sikufanikisha. So nikaona ujeda wangu na upeleka kwenye mziki na lifestyle, jinsi ya kuishi na watu, niishi na watu vizuri, umeelewa, kama mjeda ambaye kazi yake ni kumwangalia mwananchi. That's it. Kwenye familia yangu mimi tuko wengi, upande wa mzee wangu, lakini upande wa mama yangu ambao ndio upande ambao mimi naujua zaidi, kwa sababu upande wa baba yangu kuna sana za nikasema tuko fulani, kumbe nikawa nakosea, nimepunguza watu au nimeongeza. Upande wa mama yangu sisi tupo watatu, niko mimi Sande, niko mdogo wangu ananifuata anaitwa Pastor Alex au mchungaji Alex, alafu yuko mdogo wangu wa tatu anaitwa Sara au Sarafina. Elimu ambayo niko nayo nadhani ya mtaani inanitosha sana kuliko elimu ambayo labda kidogo ambayo nilipata shule, lakini ikumbukwe pia au watu wasisahau, hata wasomi pia wasisahau pia, huku mtaani kuna elimu nyingine ambayo usipoipata, hata kama una elimu kubwa kiasi gani, basi usipopata hii elimu ambayo iko ni ya street, like jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuweza ku nini, jinsi ya kuweza kupambania maisha yako mtaani, jinsi ya kuweza kutengeneza friendship na watu ambao umekutana nao, hujazaliwa nao wala haujacheza nao, hujafanya nini. Kuna elimu kubwa sana ambayo mtu hata ukiwa na madigrii mangapi usipoipata elimu ya mtaa ni kazi bure, kwa sababu itakusumbua kwenye jinsi ya kuishi. Labda uwe una vyanzo ambavyo unatoka fresh from nini college, then you came to the street, unakuwa huna time na mtu yoyote, unaweza kumudu kile unachokitaka wewe, lakini end of the day you need this street nini, street education, kwa kumaanisha kwamba hata kama umejipata vipi, sisi ni wanadamu, tunaoa na tunafiwa, umeelewa? Tuna sherehe na tuna sherehe na tuna matatizo. Sherehe inataka watu, matatizo yanataka watu. Kwa hiyo hata ukiwa umejikamilisha kiasi gani, end of the day you need people who can be around you when you have nini things like matatizo au bata, kwa kumaanisha sherehe. Yeah. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia sana kuhusiana na elimu yangu, ila elimu yangu ambayo niko nayo huku mtaani nadhani inanitosha sana. Kama nikiongeza nitaendelea kuongeza ya mtaani na vitu kama hivyo. Na vitu vingi napenda, lakini for real me napenda series. I love series and movies. Na nadhani zimekuwa zikini calm down sana napokuwa napitia labda vitu vyangu vigumu kama mwanadamu, kwa sababu siwezi kuwa perfect au nikawa nimenyoka muda wote kwamba maisha yangu yakawa yamenyoka. Lazima kuna mapito yangu magumu napitia, na napokuwa napitia ili niweze kuwa okay as a man, kwa sababu siku zote wanaume you have to be okay no matter unapitia nini, kwa sababu nobody care. Hata ukimhadisia mtu mwingine kwamba amekwambia yo, amekukuta na mawazo akamwambia, hey, are you okay? Ukimwambia hata yes I'm not okay, hatafanya kitu chochote. End of the day you have to be okay all the time as a man, umeelewa? Japo wanasema tunapaswa kuzungumza matatizo yetu tusikae nayo ndani, lakini tunapokuja kwenye reality hiyo ni jinsi ya kumfanya mtu mwenye msongo wa mawazo labda aweze kutoka kwenye msongo wa mawazo na kuwa normal. Lakini tunapokuja kwenye wanaume au kwenye maisha ya kawaida ya wanaume, you have to be okay every time, kwa sababu hata ukisema mtu ukimwambia, kuna mtu hata ukimwambia I'm not okay, he or she will not do anything to you, umeelewa? Hata saidia kitu chochote. End of the day utakuwa umeenda tu kujichoresha. So it's better kama ungeendelea tu kuwa okay na kuaminia kwamba I'm okay, au vipi bwana, to my people who is around me, na I have to make sure that I will be okay ndani yangu. Yani wewe mwenyewe uaminishe kwamba I can be okay inside of me, kwa sababu nobody can heal you kwenye, hamna mtu anaweza kukuheal kwamba ukatoka kwenye kutokuwa okay more than you. You are the first person who can heal yourself. Mimi nina album moja ambayo ilitoka kama tape na CD those days ambayo ilikuwa inaitwa Mama Halima, na nina EP mbili ambayo ni Tatu za Mjeda au Vipi Bwana na pamoja na Dunia Nyingine. I can manage, naweza kumanage artist na ninaye sasa hivi anaitwa Dika Voa. Alafu pia naweza kucompose, umeelewa, muziki, I can write, I can sing na vitu kama hivyo. Yeah. Hivyo ndio vitu na can do it kwenye music. Nimeshawahi kuwa nominated kwenye category almost 4 au 5. Na moja kati ya vitu ambavyo vishawahi kuniboa kwenye masuala ya tuzo na mpaka leo sijawahi kuaminia kuhusiana na tuzo kwamba inaweza kusababisha mimi nikaendelea kufanya music kwa sababu ya kupigania tuzo, ni hicho kitu. Sikupata tuzo hata moja na nilikuwa na nyimbo kubwa. Kwa hiyo nilihisi kama, yani mimi binafsi, I'm not blaming, lakini mimi binafsi nilihisi kama kuna uonezi au uonevu ulifanyika kwa sababu nyimbo ambazo zilikuwa zimeingia kwenye ambazo zilikuwa zimekuwa nominated zilikuwa zina deserve kupata award kwa sababu ni kubwa na mpaka leo ni kubwa na zinasababisha mimi na survive. So moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kuniboa kwenye hii game au kuniumiza kwenye hii game ni kukosa zile award, kwa sababu kwa mimi binafsi nilikuwa naona na deserve, na mtaa ulikuwa unanidhihirishia kabisa 100% kwamba I deserve kupata zile tuzo.
Na hii ndio historia kamili ya msanii Sunday Mangu akijulikana kwa jina la Linex. Ulikuwa nami Poti na Safieli kutoka hapa hapa Esta TV.
Naweza jivika usafi mbele ya uso wa dunia, nikayaficha maovu yangu Bwana, utaniona ila sio kwako Bwana. Utaniona hata nijinyenyekeze kwa viongozi wa makanisa. Kama Yesu uko ndani yangu, mimi ni bure kabisa. O Yesu, nimekuja kwako, unitetee. Nikufananishe na nini Bwana? Haufananishwi. Yes, yo, this is Linex Sunday Mjeda.